Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic na settings za YouTube. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu, na kama ni mara yako ya kwanza tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic na settings za YouTube kama nilivyokuwa nimeshakwambia. Moja kwa moja leo tutakuja kujihusisha na masuala ya settings za YouTube, ambacho tutakuja kuseti channel yetu ya YouTube isiwe inaonesha subscribers ambao wako kwenye channel yetu. Yaani tunaenda kutoa subscribers wasionekane kwenye channel yetu. Yes. Moja kwa moja tutaanza kwanza kuingia kwenye YouTube channel yetu kuangalia subscribers ni wangapi, ili hali tukienda kufundisha hilo somo tuje tena turudi tuangalie tuone kama subscribers watakuwa wamefutika. Moja kwa moja tutaingia kwenye channel yetu ya YouTube. Kama ni mara yako ya kwanza, channel yako ya YouTube utaikuta namna hii. Una touch icon profile, yani icon ya profile ya channel yako picha, icon ya profile picha ya channel yako unaitouch. Baada ya kuitouch unakuja hapo unasema your channel. Moja kwa moja utaona hapa subscribers wetu ni 143. Basi baada ya hapo narudi moja kwa moja, nitakuja kutumia application ambayo inaitwa Google Chrome, ambako kwenye Google Chrome tutakuja kuseti subscribers wasionekane kwenye channel yetu. Moja kwa moja tutaenda kwenye Chrome. Sorry, kwenye Chrome tunarudi. Sorry, ili kufika kwenye page kama hii, kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye YouTube hapa kwenye Chrome, utatachi hichi kimshale ambacho ni kinaashiria kama kimkuki fulani mkono wa kushoto juu hapa, unakitachi. Baada ya kukitachi, unaenda kutachi hii hapa page, yani page ambazo ziko kwenye Chrome yako zitakuonesha hapa mkono wa kulia juu karibu ya hivi vitoti vitatu ambavyo vimesimama, unavitouch. Baada ya kuvitouch itakuletea kitu namna hichi hapa, ambako utakuja mkono wa kushoto kuna sehemu kuna plus, unaitouch hii plus hapa, unaitouch. Baada ya kuitouch utarudi kama pale ambapo mimi niliingia nikakuta ile page yangu. Kwa hiyo hapa moja kwa moja una touch YouTube, icon ya YouTube hapa unaitouch. Baada ya kuitouch unasubiri kuruhusu. Baada ya kukuruhusu utakuta video ziko nyingi tu hapa, ila si hatuendi huko. Tunakuja kutouch hivi vidoti vitatu ambavyo viko juu, vidoti vitatu ambavyo viko juu mkono wa kulia, vidoti vitatu na vitouch. Baada ya kuvitouch unakuja kutouch sehemu ambayo imeandikwa desktop site, ni ya nne kutoka chini, ya nne kutoka chini hapa imeandikwa desktop site, unaitouch. Baada ya kuitouch nafikiri utaona screen yetu imegeuka namna hii hapa, imekuwa kama kompyuta. Basi baada ya hapo tena utakuja kutouch icon profile picha ya icon ya profile picha yako, unaitouch icon ya profile picha yako hapa, unaitouch. Unaitouch taratibu kwa sababu ukitouch vibaya itatouch kitu kingine, kwa sababu screen kama hivi icon viko vidogo vidogo, unatouch kwa umakini. Baada ya kutouch nafikiri unaona ina load. Baada ya kuload inakuletea milolongo mingi hapa, unatouch sehemu ambayo imeandikwa setting. Setting ni ya tano kutoka chini, setting ni ya tano kutoka chini, unaitouch. Baada ya kuitouch nafikiri itakuleta kwenye uwanja namna hii. Kuna sehemu hapa karibu ya icon picha ya profile yako, icon picha ya profile yako hapa, yani profile picha icon yake hapa, una zoom mfano, ukizoom hii ya kwanza hapa imeandikwa channel status and the future, channel status and the future. Hapo ndo ambapo tutakuja kutouch baada ya kufanya kaka mchezo hapa. Basi tutaenda kutouch vile vidoti vitatu tena ili kurudi moja kwa moja, yani tuna vitouch vidoti vitatu, tunaenda kwenye desktop site tunatoa, alafu tunarudi tena hapa. Yes, moja kwa moja tuna vitouch hivi vidoti vitatu, tunatouch desktop site pale ambapo tulitouch mara ya kwanza, tunapatouch. Ukipatouch utarudi kutouch channel status and the future, utarudi kupatouch hapo moja kwa moja. Moja kwa moja itakuletea uwanja namna hii hapa. Yes, uwanja kama huu hapa.
Hapa juu kuna sehemu ambako iko basic info, advanced setting, una touch advanced setting, una touch advanced setting, unaitouch. Baada ya kuitouch, hapa kuna sehemu nyingi audience, si tunaenda moja automatic caption, tunaenda moja kwa moja hapa kwenye subscribers counter. Subscribers counter, nafikiri unaona imeweka tiki kwamba turuhusu subscribers waonekane. Yani moja kwa moja tutakuja kupatouch hapo, tuna touch. Baada ya kutouch, nafikiri unaona inatupeleka moja kwa moja huku kwenye feature Eagle. Kwa hiyo tunaenda hapa mkono wa kulia chini hapa kuna sehemu imeandikwa save, tuna touch hii save, tuna touch save. Baada ya kutouch save tunasubiri. Nafikiri hapa chini ya screen yako imeandika setting save, yeah, setting saved. Moja kwa moja itakuwa imejisave. Basi tunarudi moja kwa moja kwenye chaneli yetu ili kuangalia kweli kwamba somo letu limefanya kazi. Moja kwa moja tunarudi tunaingia kwenye YouTube yetu ambako italodi moja kwa moja. Sorry, turudi tu moja kwa moja mpaka hapa. Yes, tuna touch icon profile picture ya YouTube channel yetu. Yes, tunaingia kwenye your channel. Yes, mpaka hapa nafikiri unaona amna subscribers kwenye channel yetu, nafikiri umeona, na hilo ndio ilikuwa somo letu. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante, naendelea kukaa nasi kwenye chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech.